Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko hospitali ya Sakina Health Center. Nilikuja hapa mara ya kwanza kwa lengo la kumtembelea binti yetu mdogo Nusrat na mamake Nusrat, ambaye kwamba ni mgonjwa na aliyehitajia usaidizi kutoka kwa wahisani tofauti tofauti kwa pesa ya shilingi 400,000 ya Kenya iliyotakikana kwa lengo la kufanyiwa operation. Tuliitoa video ya kwanza, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki nyote kwa kila mmoja aliyochangia. Mumesimama na binti huyu mdogo, mumesimama na mama huyu mwenye binti mdogo, na Allah tabaraka wa taala atasimama pamoja na nyinyi. Leo mimi nimekuja hapa, nimekuja na amana ya shilingi 440,000. Pesa iliyohitajika ni 400,000, lakini nimepata 440,000. 440,000 na hizo ndio zimenifikisha mimi hapa leo kwa lengo la kuja kumkabidhi mamake Nusrat ili Nusrat aweze kufanyiwa operation na hali yake kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala irudi kama kawaida kama watoto wengine. Kwa hivyo namkabidhi mama huyu amana kama hii. Ndugu zanguni, nisubirini kwa hilo. Sawa. 100,000, 200,000, 300,000, 440,000. Sawa. Haya, una lipi la kuambia wahisani kwa kila yule aliyochangia? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru sana walionisimamia kwa ajili ya mtoto wangu. Alhamdulillah, Mungu awazidishie, Mungu awape afya, Mungu awaondolee ubaya yote basi inshallah. Ya Rabbil Alamin, nashukuru sana umenisaidia kwa ajili ya mtoto wangu. Wala nilikuwa sikutarajia kama itakuwa tayari na tutafanikiwa na mapema hii. Alhamdulillah, hatujamaliza siku zake siku 14, lakini pia mashallah kwa usaidizi wa Sheikh na usaidizi wenu alhamdulillah tumefanikiwa. Inshallah tuombeni dua basi mtoto wangu awe sawa. Alhamdulillah apone, dua zenu tu. Mungu awazidishie, Mungu awape nia nzuri basi alhamdulillah.
Barakallahu fikum. Ndugu zanguni, ni shukurani ya mama anayoitoa kutoka kwenye kina cha moyo wake, kwa yeye kufahamu ya kwamba man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyeshukuru watu hana sifa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Shukurani za dhati amezitoa kwa kuwapa nyinyi shukurani kwa kila aliyosimama, kwa kila aliyochangia, na Mwenyezi Mungu atalipa kila la kheri fi dunia wal akhirah. Leo hii mimi Sheikh Muhammad Abdi Obo nilioanzisha mchango huu na ufunga mchango huu. Mchango umefungwa kwa kuwa amana imekamilika, mtoto amepata amana inayostahiki kwenye kufanyiwa operation. Ndugu yangu utakayoipata video hii, kama ulivyoisukuma video ya kwanza na kuishare video ya kwanza, pesa ikapatikana, na kuomba kwa hisani yako, share na hii video ya pili kuonesha kwamba mchango umefungwa. Hatuna cha kuwapa isipokuwa tuombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, yoyote atakayewatendea wema basi na nyinyi mlipizeni kwa wema aliowatendea, na ikiwa hamuna hilo basi muombeeni dua ama waombeeni dua, nasi twawaombea dua, mutafaulu biidhnillahil karim. Leo mmemfurahisha mama kwa kuona mtoto wake kunusurika, sababu ni nyinyi, nanyi mutanusurika fi dunia wal akhira, nyinyi na familia zenu. Mwisho nasema ya kwamba mambo twaweza ni sisi kushirikiana. Tukishirikiana kwenye mambo, mambo yatafana na mambo yatapendeza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.